Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba na dua, bado tunaendelea tena masomo mazuri kabisa ya elimu mitishamba, na hii leo tunaendelea na dua hii ambayo wengi katika watu wanapaswa waifahamu. Wengi katika watu wanapaswa waifahamu. Ikumbuke ya kwamba hii dua ni dua ambayo ya kumtawakal Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kumbuka ya kwamba katika dua zipo nyingi, kuna aina nyingi sana ya dua. Na hakika ya dua siku zote inaendana sana mambo mengi. Dua unataka jambo la kwanza uende na takwa, ucha Mungu, wa kuamini kwamba ukisoma dua basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye atakaye kujibia dua yako. Huo na ucha Mungu wa aina hiyo, na wala usiwe na ucha Mungu ambao wa kuabudu asiyekuwa Mungu. Wapo watu hao. Kwa nini nipo hivyo? Kwa sababu Mungu wapo wengi. Mungu wapo wengi, ila Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Mleka vizuri, Mungu wapo wengi, ila Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Rejea kwenye Qur'ani utaona visa mbalimbali ambavyo vinaelezea kuhusu hiyo miungu mingine, isipokuwa tu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anastahiki kuabudiwa peke yake. Ukiifuata kama kalima tauhidi ile la ilaha illa Allah, kwa maana hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa maana hiyo miungu yote ambayo tunaitumia tumia hiyo, kuna wengine na masanamu, kuna wengine na mizimu, kuna wengine na kadha na kadha na kadha, yote tunaitumia haitakii kuabudiwa isipokuwa wa kuabudiwa ni Allah peke yake. Kwa hiyo unaposoma dua siku zote mtawakal Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mimi nasoma dua hii, imani yangu, nguvu zangu, mawazo yangu na kila kitu ninachokifanya kwenye dua hii namwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Sifanye ushirikina kwa kumshirikisha yoyote yule. Sitegemei mzimu, sitegemei maruhani, na wala sitegemei labda tuseme ni wale mashaitani wa kupungwa. Kuna watu ambao katika mila zao huwa wana tabia kwenda kupunga maruhani au kupunga mashetani. Au shetani anaweza kumsumbua sana, mwisho wa siku bwana, nyumbani kwetu kuna mila zetu bwana, nenda kapunge maruhani na mashetani na mizimu. Sasa usitegemee wale, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu anastahiki kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na anastahiki kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sharti miongoni mwa masharti ya dua, tuhitaji sana hii dua ukiisoma basi mwelekee Mwenyezi Mungu. Ukimwelekea Mwenyezi Mungu unapata faida nyingi. Faida ya kwanza, Mwenyezi Mungu kwanza atakupenda. Kwa nini? Kwa sababu umemwamini na unamwelekea yeye. Faida ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuombwa, atakupa kile ambacho unachomuomba. Sawa, tutengeneze imani hiyo. Yameleka vizuri, tutengeneze kwanza imani hiyo katika mioyo yetu. Hiyo tufanye unavyofanya, lakini tutengeneze katika mioyo yetu, tuwe na imani hiyo. Imani ya kwamba tunaamini hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana anayepaswa kuombwa katika shida zetu basi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ashasema sana katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, tumuombe kupita majina hayo. Darasa la majina ya Allah, namna gani ya kuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupita majina yake, tutazileta siku za usoni. Lakini hapa tunajengana tabia, tunajengana moyo, lakini sio tunajengana kiimani, upate kufahamu hii ni haki ya Mwenyezi Mungu, mpe Mwenyezi Mungu. Usipeleke kwa mizimu, usipeleke kwa wachawi, usipeleke kwa waganga ambao wanaabudia majini. Tumeelewa vizuri? Sasa hapa leo, soma leo kuna hizi aya, ni ayatu shifa, ni ayatu shifa ambazo hizi aya nimezileta hapa upate kuzifahamu, uwe ni mtu ambaye mwenye kujisomea. Aya za ponyo hizi, kama mtu unajihisi unaumwa chochote kile katika mwili wako, una tatizo lolote lile katika mwili wako au katika maisha yako, tumia hizi ayatu shifa, Utapona biidhnillah. Mwelekee Mwenyezi Mungu, mtegemee Mwenyezi Mungu, tumia, muombe Allah, ukule kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuponyesha. Muombe Allah, mwelekee Allah katika kutumia hizi ayatu shifa kwa kutawakal kwamba Allah atakufanyia wepesi majambo yako, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi majambo yako. Kwa tatizo lolote ile, tumia hii ayatu shifa. Hizi ayatu shifa zitakusaidia kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayatu shifa zipo nyingi, aya ambazo za ponyo zipo nyingi sana hizi ayatu shifa, lakini ni kuonesha tu kwa uchache ambazo zimepangiliwa hapa. Zipo hizi kwenye kitabu hichi ambacho kesi tunazungumza. Hizi ni ayatu shifa, umeziona vizuri aya katika ayatu shifa. Jambo la kwanza, kuna hii aya ambayo ni ya 14 na mpaka 15. Aya 14 na aya 15 katika surati Tauba watakuwa uisome. Jinsi ya kusoma, fanya hivi: kama wewe una tatizo lolote lile na unajua kusoma Qur'an, awe ni mtabibu, unataka msomee mtu, umponye mtu, mtu kaja na mimba ajifungui, mtu kaja na tatizo la uzazi, mtu kaja na tatizo fulani, ana sihiri, ana kadha na kadha, kalishwa mtu tatizo katika tumbo lake, ana zongo, mtu kalishwa uchawi ndani ya tumbo lake au ndani ya mwili wake kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha. Chukua maji, maji ambayo ni ya kawaida tu. Ukipata maji ya kawaida ni vizuri, la hasha, tafuta maji ya mvua, maji ambayo yanatoka kutoka mbinguni. Kinga maji yako vizuri kabisa ya mvua yale. Utapokuwa ushakinga maji yako ya mvua vizuri, utapata wastani wa lita 1. Sawa? Baada ya kupata wastani wa lita 1 hayo maji, cha msingi kaa chini, yasomee dua hayo maji, yasomee dua. Namna gani ya kusoma dua? Utaanza kwa istighfari kama tunavyosemaga, mtaka za Mwenyezi Mungu msamaha kwa istighfari, walau istighfari mara 100. Wakati mwingine tunaenda istighfari mara 1000. Kwa idadi maalum hakuna, ila unaposoma kwa wingi mara kwa mara inakurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So nakatwa safa safa basi, hapana, tulia kwa adabu, kwa taratibu. Astaghfirullah, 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 kwa utulivu kabisa. Aliyakuwa tushazungumza kwa nyuma, kabla ya kusoma dua kuna vile vitu ambavyo muhimu kuanza kabla ya dua. Jambo la kwanza kabla ya dua, hakikisha upo katika hali ya tahara, ni msafi. Afu isitoshe upo katika hali ya stara, nguo zako, mavazi yako yamekaa katika mazingira iliyokuwa nzuri. Afu isitoshe kaa chini katika mazingira kwa mazuri, jitenge, mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kufanya usiku wa manane au kama mchana kwa nafasi nzuri kaa fanya, au wengine muda mwingine ile baada ya swati dhuha, sawa. Unaweza asubuhi ukaamka fanya mambo yako, ule muda wa dhuha ukifika fanya kazi yako, swali raka zako za dhuha, kisha baadaye kaa chini, omba dua yako, mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushindwe nini tena Waislamu? Tushindwe kitu gani? La hasha kufanya uwezi, tafuta mtu, tafuta mashekhe, wapo wengi katika misikiti, wapo wengi katika madrasa, mwambie akufanyie. Kama huwezi kufanya, tafuta shekhe, mwambie akufanyie. Na shekhe atakufanyia yoyote yule, kwamba toa kiasi kadhaa kama sadaka yangu, mpe. Somo vizuri, mpe sadaka yake. Kama unaweza mwenye kaa chini, fanya. Baada ya kuleta istighfari, baada ya hapo mtawakal Allah kwa kumtasbih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tasbihi zipo nyingi, unaweza kaamua tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 1000, kwa sababu mara 3000, maamuzi yako mwenyewe, lakini napendelea sema mara 1000. Ile istighfari mara 1000, sema la ilaha illa Allah mara 1000, lakini baada ya hapo mswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000, kisha baada ya hapo tia nia zako. Kumbuka ile chupa ya maji ambayo ina maji ambayo ni ya mvua, wakati unasoma uwe umeshika mkononi na yasomea vile vile, sawa. Baada ya hapo utapomaliza kumswalia Mtume Muhammad sallam, ukatia nia zako, anza kusoma hizi ayatu shifa katika ile maji kwa ajili ya mgonjwa wako. Kama mgonjwa uko mbele, tunasoma pia kusikia tunasoma. Inawezekana muda huo kama mshika kichwa, kama ni mwanaume, Kama mwanamke unamwelekeza mkono tu sehemu, usimguse, lakini awe kwenye stara. Kisha baada ya hapo unamsomea hizi ayatu shifa. Wakati tunasoma ile chupa maji iwe karibu na mdomo, sawa. Ayatu shifa ni hizi ambazo zimetolewa hapa, ni hizi hapa. Kwa hiyo utaanza kumsomea aya ya 14 katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika surati Tauba, aya ya 14 kutoka katika surati Tauba aya 14 na 15, sawa, ambayo masahafu ndi hii, ni hii hapa. Surati Tauba ni hii, umeona surati Tauba eh? Bara'atun minallahi wa rasuli, imeanzia hapa, bara'atun minallahi wa rasuli ila akhir aya. Aya ya 14 inaanzia hapa, qatiluhum yu'adhibuhum Allahu, inaendelea. Aya ya 15 wayudhhibu ghaidha qulubihim mpaka mwisho, inaishia hapa. Hakim, wallahu alimun hakim, wallahu alimun hakim. Hii ni aya ambayo ni ya 15 Surati Tauba. Surati Tauba ni hii, bara'atun min Allahi wa rasulihi, inaendelea mpaka mwisho. Hii ni Surati Tauba. Umeeleka vizuri hapo eh? Baada ya hii Surati Tauba, kinachofuata ushaisoma hizo Surati Tauba, kinachofuata utaenda katika Surati Yunus. Surati Yunus ni hii, umeona vizuri? Inaanza na Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil hakim. Unaona vizuri eh? Hii ni Surati Yunus, lakini aya ambayo tunaambiwa ni aya 57, aya ya 57 Surati Yunus. Tunakuja katika aya ya 57. Subhanallah, binadamu aya ya 57 ambayo ni hii, ya ayuhan nasu qad jaatukum mau'idha mpaka mwisho. Maana vizuri utaisoma pia. Kwa hiyo nini maana yake? Ni kwamba nitaka kuonesha hivi, kuna watu wanasema na Sheikh, mbona hizi aya unazozionyesha lakini kwa msafu uzioneshi, uona zisiwepo? Kwa hiyo kama hivi nimekuonyesha hizo mbili, nadhani wenyewe mshaziona kwamba zipo. Kwa maana utasoma hayo maji huku muonyesha kidole yule muhusika, utasoma aya ya 14 na aya ya 15 kutoka katika sura Tauba, kisha utasoma aya ya 57 kutoka katika sura Yunus, kisha utasoma aya ambayo ni ya 68 na 69 kutoka katika surati Nakhli. Lakini isitoshe utakuja kusoma aya katika sura Ash-Shu'ara, surati Ash-Shu'ara utaanza na aya ambayo ni ya 75 mpaka aya ya 80, utaisoma hiyo. Kisha utakuja kusoma tena aya kutoka katika surati Isra aya ya 82, sawa eh? Kisha utakuja kusoma tena aya kutoka katika surati Fussilat aya ambayo ni 44, walau ja'alnahu qur'anan mpaka mwisho wa aya. Utaisoma hii aya kutoka katika surati Fussilat aya ya 44, isome mpaka mwisho. Mantiki yake ni kwamba unaposoma hizi aya ziko hapa, unasoma katika ile maji, utasoma kwa mara ya kwanza zote hizi, kuanzia hapo utakuja mpaka hapo. Utasoma kwa mara ya kwanza, utapulizia maji mate au pepo katika ile maji au utakuja kusoma tena mara ya pili mpaka mwisho hapa. Utapomaliza mara ya pili utapulizia vile vile. Utasoma tena mara ya tatu mpaka mwisho, utapulizia tena vile vile. Soma mara 11, yasomele maji mara 11. Na idadi ya kusomea unaweza kazidisha au kapunguza, ila mimi napendaga sana kusomea mara 11. Baada ya kusomea mara 11, kinachofuata ni kitu gani? Huku ukisoma mara 11, mara ya kwanza utapulizia, mara ya pili utapulizia, mpaka mara 11 utapulizia. Ile utapulizia maji. Ikifika mara 11, chukua ile maji, mpe anywe kidogo, mengine Muoshe katika kichwa chake. Kisha baada hapo endelea na kusoma sura hizi. Maji yaliyobakia endelea kuyasomea. Baada ya kumaliza kumpa maji kunywa na mengine yakosha kichwa chake, yale maji yatakayobakia yatumie kuendelea kuyasomea sura hizi. Utapomaliza mara 11 hii sura Fussilat ukaisoma ukaihitimisha hii, ukapulizia vijimate katika au maji upepo katika ile maji, utasomea sura Ikhlas mara 11 ambayo ni qul huwallahu ahad mara 11. Kisha somea surati al-Falaq ambayo ni qul a'udhu birabbil falaq mara 11. Kisha somea surati an-Nas qul a'udhu birabbin nas mara 11. Ila kila anapofika mara 11 surati Ikhlas pulizia tena, afu anza surati al-Falaq. Ikifika mara 11 pulizia tena, kisha anza surati an-Nas. Ikifika mara 11 pulizia tena. Baada ya kuhitimisha hiyo, somea Ayatul Kursi walau mara 3 au mara 7, idadi inaweza kazidisha. Kisha baada ya hapo pulizia tena. Utapokuwa ushahitimisha hapa, cha kufanya mswalie Mtume mata yasar, mswalie Mtume tu walau mara 40 au mara 70 au mara 100, maamuzi yako mwenyewe, ila akithirisha kuanzia mara 41 kwenda juu au mara 40 kwenda juu. Utamswalia Mtume mpaka utapokuwa umeshamaliza kumswalia Mtume, leta al-Fatiha. Baada ya hapo omba dua jumuiya kama rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ewe Mwenyezi Mungu tujalie kadha kadha kadha, ewe Mwenyezi Mungu fungulie majambo yake huyu, mponeshe, wewe mwenye kujua siri na kujua dhahiri, ewe Mwenyezi Mungu msaidie kwenye maradhi yake haya, kama na kitu ndani ya tumbo lake anapokunywa dawa hii ipate kumponya, kama na kitu katika mwili wake ifanye kadha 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 kadha. Msomee dua hiyo ya kuhitimisha. Utapokuwa umeshamaliza, mpe yale maji ayanywe yote, itakabakia kidogo katika chupa ile ya mwisho mwisho, natumia kupakaza katika uso, ajifutefute usoni mwake. Mfanyie dua ya aina hiyo, insha Allah, kwa kesi yoyote ile huyo mtu atafunguka biidhnillah. Kwa kesi yoyote ile mfanyie, huyo mtu atafunguka biidhnillah. Kwa nini? Kwa sababu tunamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Angalizo, unapokuwa umefanyiwa dua kama hizi, jiepushe na haya. Wengine tunalaumiwa sana, shehe, mshanifanyia dua hivi na hivi, lakini mbona ipo vile vile. Kama wewe unaishi na kimada, basi acha tabia ya kuishi na kimada. Hilo la kwanza. Mambo ya kuoa imwe katika hali ya amani. Kama wewe una tabia ya kuzini zini ovyo, basi acha kuzini. Kama unataka salama kwa wewe, acha kuzini. Uwe kijana kiume, uwe mwanamke binti, basi acha kuzini ili upate nusra ya Allah kwa haraka zaidi. Kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye hujistiri, unakaa kichwa wazi, basi jihifadhi, kwa sababu dua inaenda na vitu viko vizuri. Jihifadhi. Kama wewe ni mtu ambaye hubandika bandika kucha sana katika mwili wako, makope makope, acha, usitumie hivyo vitu tena, acha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu dua ukisomewa alafu katoka na kupaka makucha rangi, ukabandika kucha za bandia au ukaenda kusuka rasta, basi maana yake ni kwamba sana sana bure, utaweza kushika udhu wewe. Lakini mwisho, jitahidi wewe unayefanya dua hii, basi jitahidi uwe mtu ambaye kufanya ibada. Utaona maajabu ya dua, kwa sababu dua inaenda vizuri zaidi kwa mtu mwenye kumtii Allah, kwa mtu ambaye mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Sio unasomea dua afu baadaye unaanza kutoka vitu vya ajabu, unaita viumbe vya khairi, malaika wanashuka kwa ajili yako wewe, alafu wewe mwisho wa siku unafanya vitu vya ajabu, haipendezi, utadhurika. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hii ni sadaka nimekupeni, tumieni hivyo. Kuna Waislamu wengi sana wanasoma Qur'ani zaidi tu sisi, wanajua Qur'ani vizuri. Mtoto Muislamu anayesoma Qur'ani fasaha kabisa, vizuri kabisa, lakini huyu kwa kuvaa mirizi ya jambo, hakuna aina ya rangi ya irizi asiyojua yeye kwa kuvaa katika mwili wake. Hadi ya Qur'ani ipo, hii Qur'ani tumepewa ipo, lakini mtu huyu hataki kutumia Qur'ani.
Je, ukichukua hii Qur'an ukaisomea kwenye maji ukawa unakunywa hivi, kama leo umesoma mara kwanza hivi katumia, baada ya wiki kasoma tena katumia, kasoma tena katumia, unadhani wewe utakuwa funguki mambo yako? Ukawa mtu wa ibada, umeacha machafu nafanya na khair. Ndugu zangu, hebu tutumie mfumo huu insha Allah, tumtawakal Allah, kuna khairi kubwa sana tutaipata biidhnillahi taala. Hii ni sadaka nimekupa. Mwenyezi Mungu anisamehe pale nilipoteleza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze imani katika nyoyo zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye pesa katika majambo yetu, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuponeshe maradhi yetu, na wale wote wenye kuumwa Mwenyezi Mungu awaponeshe, na insha Allah kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamtawakali yeye, atufanyie pesa katika majambo yetu yote ambayo tunayoyahitaji kutoka kwake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio mnyimi, Mwenyezi Mungu ni mtoaji na Mwenyezi Mungu anawapenda waja wake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Asante.